Tatizo la Zanzibar, bahati nzuri limejitenga kidogo na sisi, kwa sababu Zanzibar ni Zanzibar, ina mamlaka yao kule yapo, na hao hata waliotoka wanajua kwamba wale jamaa wana mamlaka yao na walikuwa wakiyapigania hayo, na wakati mwingine wanatukana kiasi cha kuona. Lakini sasa leo tunakuja hapa, bunge hili ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kulichanganya na mambo ya Zanzibar ambao pia ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano, na katika mle ndani Zanzibar wana wawakilishi wao, kwa sababu sasa hivi wabunge ambao wapo, nilikuwa naongea na mwanaharakati mmoja anasema bunge halijakamilika kwa sababu kuna wabunge watano kutoka baraza la wawakilishi, lakini nikamwambia kuna mbunge wa Ludewa pia hayumo.
Kwa sababu baada
Mbunge wa Ludewa hayumo, mbunge wa Lushoto hayumo, mbunge wa Handeni hayumo, mbunge wa Arusha mjini hayumo, mbunge wa Ulanga hayumo.
mbunge Arusha mjini hayumo, mbunge wa Ulanga hayupo.
Kwa sasa lisifunguliwe mpaka wote wakamilike. Kwa kuna mambo mengine utaona ni ya kuendelea kumweka yule mtu kwamba okay, baba yangu wa ubatizo yupo, lakini wakati mwingine baba wa ubatizo hawezi kukataza ndoa kufungwa. Yaani kama baba mzazi yupo, huyo baba wa ubatizo ana uhusiano gani sasa na mahali na utoaji wa mahali hapa au na hiki kitu cha kufunguliwa? Kwa hiyo ni mambo ambayo tunayaleta ambayo hayana maana. Fikiria katika maisha ya kawaida kwamba ndoa haiwezi kufungwa kwa sababu baba wa ubatizo hajaja, au kwa sababu aliyekuja ni ndugu wa baba wa ubatizo. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunakwenda kuyapeleka ama kwa kupeleka ujumbe, lakini ujumbe ulishafika. Zile kelele zile tuna imani na nini na nini na nini, na utaziona na zinahama mapuli, zinahama kutoka kule kwenye mkutano wa CCM tulioanza kusema tuna imani na Lowassa, ndio yale yale yanakuja huko. Tuna imani na Lowassa, haya tuna imani. Sasa watu wazima tukifika mahali tunaanza kusema sasa. Kwa hiyo sasa huku nako sasa kuna imani na Maalim Seif ndio baba wa ubatizo, huku kulikuwa na imani na Lowassa ndio baba wa ubatizo. Kwa hiyo ule chanzo chake ni kile kile kwamba sasa huyu baba wa ubatizo analeta ni sadaka, zaka.
Bituro, nakushukuru angalau mpaka hapo kwa maana yako mengi kuzungumza mpaka nauona muda sijui kama unatosha na kama tena na Dar es Salaam hapo. Mtazamaji, ni Tuongee Asubuhi, mada unaweza kusoma chini ya runinga yako hapo, lakini tunajaribu kutafakari kitendo cha ambacho kinaonekana kama ni cha kawaida, lakini pengine kina maswali mengi. Wabunge wa upinzani kutolewa ama kutoka bungeni. Nitakuja kusoma maoni yako kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Tuongee Asubuhi Show. Uniambie pia maoni yako hapo, wewe unachukuliaje kitendo cha wabunge wa upinzani kutoka ama kutolewa bungeni? Je, wanatoka kwa maana ya uchanya ama uhasi? Na ningependa pia nawe kusoma maoni yako hapo baadaye, kwa maana ya kufanya kipindi kinakuwa kati yangu mimi na wewe pamoja na wageni wangu hapa na Dar es Salaam. Baada ya mapumziko mafupi nitarejea hapa.